Mambo matano yanayochochea tabia za uasherati kwa wachumba. Tendo la ndoa ni tendo ambalo linatakiwa lifanyike ndani ya ndoa, na likifanyika nje ya ndoa linaitwa uasherati. Sasa yako mambo ambayo yanachochea uasherati. Nakumbuka uasherati ni matendo ambayo yana hasara kubwa sana na hatari nyingi. Kuna watu wanachochea mapenzi kabla ya wakati wao. Kwa hiyo yako mambo matano ambayo nimekuainishia leo, na ikiwa utayafanya haya utakuwa umechochea matendo ya uasherati baina yenu ninyi watu wawili na kukosa utukufu katika ndoa yenu. Jambo la kwanza ni majina ya kimahaba. Sio kitu kibaya wachumba kuitana majina mazuri, lakini ni lazima uchunguze majina yale kama yanachochea zile tabia za uasherati baina yenu, kwa sababu yako majina ambayo leo hii ukimuita mtu unakuwa umechochea zile tamaa za mwili. Na lazima pia umjue mwenzako ni mtu wa aina gani. Kuna mtu mwingine kichwa chake sio kizuri. Kuna majina ukitamka kwake yanaleta tafsiri fulani. Kuna majina ukitamka kwake ndani ya moyo wake anaanza kutengeneza mazingira fulani. Kuna majina kama sweetheart, kuna majina kama queen of my heart, honey, my honey. Ni majina ambayo yanaonekanika ni mazuri mbele za watu, yanaweza yakachochea tamaa za mwili ndani ya mtu. Unaweza ukachagua majina ambayo hayana utata ndani yake. Unaweza ukamuita dada yangu, unaweza ukamuita kaka yangu, unaweza ukamuita rafiki yangu, au ukamuita jina lake. Kama anaitwa James, mwite James. Kama anaitwa Priska, mwite Priska. Haya ni majina ambayo yanaweza yakawalinda ninyi, yanaweza yakawasaidia ili msiweze kuwakiana zile tamaa. Ziko shuhuda za watu kadha wa kadha ambao wameniambia kwamba kilichowafanya wakaingia kwenye uasherati ni kwa sababu ya yale majina. Jambo lingine la pili ambalo linachochea tabia za uasherati kwa wachumba ni kuzidisha muda wa maongezi. Ni sawa, mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Bila mawasiliano hakuna mahusiano. Lakini mawasiliano yenyewe pia lazima yawe mawasiliano yenye mipaka. Lazima mwe mna maono kwenye namna ambavyo mnawasiliana. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Usipokuwa na maono kwenye mfumo wenu wa mawasiliano, mtakuwa mnaongea vitu visivyofaa. Kuna muda mwingine mnazidisha muda wa kuongea kwa sababu hamna mipaka, hamna kiasi. Tengeneza ratiba kwenye namna ambavyo mnaongea. Sio kila wakati ni wa kuongea. Lazima mwe mna wakati wa kupumzika, lazima mwe mna wakati wa kufanya kazi, lazima mwe mna nyakati pia za kuongea. Kwa ni lazima ujue kwamba nitawasiliana na mwenzangu muda fulani mpaka muda fulani. Na ikitokea mmewasiliana na mambo ya muhimu yameisha, basi mnaweza mkamaliza mawasiliano yenu. Kinyume na hapo, ndipo utakuta watu wanaanza kuongea pumba, mtu anaanza kuongea mambo ya hovyo. Kwa mfano, mmoja anaanza kumuuliza mwenzake, umevaaje hapo? Na yamkini yuko kitandani, anamuuliza umevaa nini? Kwa hiyo hiyo inaanza kujenga taswira, inaanza kujenga picha fulani ambayo inaweza ikakuingiza kwenye tabia za uasherati muda mfupi sana. Jambo lingine la tatu ambalo linachochea matendo ya uasherati kwa mtu, aina ya zawadi na utoaji wa sifa zilizokithiri, sifa zilizozidi. Kuna zawadi ambazo wachumba hupeana. Sasa sikanushi kwamba hutakiwi kumpa mchumba wako zawadi, lakini chunguza, kuna aina za zawadi ambazo si nzuri. Kuna zawadi ukimpa mtu unaanza kuchochea matendo ya uasherati baina yenu. Kwa mfano, kumpa mwenzako nguo ya ndani, hii sio zawadi sahihi kwenye wakati wenu wa uchumba. Kwa hiyo angalia zawadi ambazo haziwezi kuamsha tamaa za mwili. Unaweza ukampa mchumba wako zawadi ya notebook, unaweza ukamnunulia Biblia, unaweza ukampa kitabu. Kwa hiyo hizi ni zawadi zisizokuwa na utata. Lakini pia usimpe mwenzako sifa ambazo zimezidi kiasi. Kuna mtu mwingine anaanza kusifia maumbile ya mtu, unaanza kuongelea macho yake, unaanza kuongelea miguu yake, unaanza kuongelea kifua chake. Hizi ni sifa ambazo sio sahihi. Jambo la nne linalochochea tabia za uasherati ni video call nyakati hatarishi. Video call sio kitu kibaya, lakini ni moja kati ya visababishi vikubwa sana ambavyo vimesababisha watu wengi wakaamsha tabia za zinaa ndani yao, na hasasa wale ambao wanapigiana video call katika nyakati hatarishi. Unamkuta mtu anampigia mwenzake video call kitandani. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta mnachochea tabia za uasherati kati yenu. Jambo lingine la tano ambalo linachochea tabia za uasherati kwa wachumba ni mitembeleano, mitembeleano isiyo rasmi. Sio vyema kutembeleana hasa hasa katika nyakati na sehemu ambazo sio salama.
Kuna watu ambao walianza kuzini, walianza kuingia kwenye tabia za uasherati kwa sababu ya kutembeleana. Anaenda kwenye chumba cha mwanaume kupika chakula, kufua nguo, kuosha vyombo. Kwa hiyo hivi ni vichocheo vikubwa sana vya kuamsha tabia za uasherati ndani ya mtu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Amnon ambaye alitembelewa na binti Tamari, na baada ya kuwa ametembelewa ndani akaenda kumpa chakula. Mwisho wa siku wakajikuta wameingia kwenye tabia za uasherati. Kwa ni muhimu sana kujiepusha na haya mambo matano ambayo yanaweza kuchochea tabia za uasherati ndani ya wachumba. Nimekuandikia vitabu vitatu ambavyo vitakusaidia sana. Kuna kitabu kinaitwa Ndoa Ninayoitamani, lakini kiko kitabu kingine kinaitwa Apataye Mke, na kuna kitabu kingine kinaitwa Kuishi Bila Zinaa. Hivi ni vitabu vitatu ambavyo vitakusaidia sana. Unaweza ukanitafuta WhatsApp kupitia namba unayoiona na nitakutumia vitabu hivi bure kabisa. Je, yako mambo ambayo umependa? Yako mambo ambayo umejifunza? Ni kuombe ulike video hii, lakini pia ningeomba uniandikie kwenye comment kile ambacho umejifunza, na usisahau kutufuatilia wakati mwingine. Naitwa Charles Kabigumila, mpaka wakati mwingine, shalom.